Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Bwana Feisal Salum Toto, FEI TOTO, ameweza kuomba msamaha rasmi kwa Young Africans. Hiyo imedhihirisha msamaha wake kuwaomba wanayanga, mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga kupitia mechi yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu mechi hiyo tayari imeshatamatika katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Young Africans wamekubali kichapo cha mabao 2-1. Goli la kwanza la Young Africans limefungwa na Clement Mzize, likaja likasawazishwa na Sila, alafu bao la pili na la mwisho limewekwa kimiani na Feisal Salum Toto. Msamaha wake ameuomba pale alipoweza kufunga goli la pili. Feisal Salum Toto aliweza kushangilia kwa staili ya kuomba msamaha au kuwaomba radhi mashabiki wa Young Africans. It means kwamba yeye hakushangilia kama walivyoshangilia wachezaji wengine walipofunga magoli yao au kama wanapofungaga yeye magoli katika timu zingine. Basi Feisal Salum hakuweza kushangilia kabisa, hatimaye ameweza kuwaomba msamaha mashabiki na wanachama na viongozi wa Young Africans. Hiyo baada ya hapo Feisal Salum aliweza kuulizwa swali hilo, kwa nini hakushangilia, na hatimaye aliweza kutumia ile njia kwa ajili ya kushangilia. Alisema kwamba kwa kila mchezaji mkubwa duniani, sehemu ambapo alipotokea au timu ambayo imeweza kumkuza kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine, anapotoka nje ya ile timu, siku akicheza naye akiifunga, basi jua hatoweza kushangilia, ni lazima atoe heshima kwa klabu hiyo. Ina maana Feisal ametoa heshima kwa Young Africans kwamba anashukuru kwa sehemu aliyomtoa hadi walipomfikisha hadi sasa hivi kule aliyopo, lakini yote ni mazao na kuaminika kwa Young Africans ndiyo kumemfanyisha yeye aweze kufika pale Azam na kuweza kupachika bao la ushindi. Na hiyo ndio maana yake kubwa kwamba staili ya ushangiliaji wa kuomba msamaha ni ishara ya kwamba anawaheshimu Young Africans, anakumbuka fadhila ambazo Young Africans walimpa kipindi yupo Young Africans. Lakini kubwa yote ya yote, zuri zaidi lilokuja kuonekana kwenye huo mchezo kwa Feisal Salum Toto baada ya mechi kutamatika, Feisal Salum alienda kwenye benchi la timu ya Young Africans na kuweza kupeana mikono, kusalimiana, kukumbushiana mambo mawili matatu ya nyuma na kufurahi, kucheka na wachezaji wenzie. Ulimuona alikaa na Msheri, walikuwa wanaongea vizuri, wanacheka, Kibabage wanacheka na wachezaji wengine, na baadhi ya viongozi wa Young Africans pia alienda kuwasalimia, yani kuwapa mkono. Hiyo ni ishara kwamba anaomba radhi na anashukuru kwa malezi ambayo ameyapata kwenye kikosi cha Young Africa. Kiuhalisia ni nzuri, imeleta picha nzuri, imeonyesha kwamba Feisal ni mchezaji ambaye anakuwa kiakili, kisaikolojia pamoja na kimwili, kwa sababu unapojitambua, unapokuwa kiakili, unajua hapa kimetokea hiki, natakiwa nifanye hiki kwa kulipa fadhila kwa hatua ambayo Yanga wamemfikisha, na yeye ameweza kuonyesha hilo, kama ikafanya kafunga goli kama yupo kazini, lakini ameomba radhi kwa kuwa yeye ndo kazi yake. I say, hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwenye huo mchezo. Kiukweli ni nidhamu nzuri ambayo ameionyesha Feisal Salum Toto. I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.